Malindi oye! Vijana oye! Haya, tutamuita Amina. Amina tutamuita baadaye, anakuja. Amina anakuja. Malindi oye! Vijana oye! Subiri bana. Subiri, Amina bado atakuja. Sasa nataka kusema hivi. Wangapi wanasema ya kwamba William Ruto ni mwizi na mtapeli? Tuone mkono juu. Mimi nasema hivi, mwizi hana jina jingine, mwizi ni mwizi ni mwi. Watu wa Malindi, nataka niulize nyinyi kitu moja. Mlichagua mbunge yenu hapa Aisha Jumwa kwa tiketi ya OD. Mmechagua kwa chama gani? Mmechagua kwa chama gani? Sasa alipofika bungeni akabadilisha jesi, akaenda kwa wale walagai na watapeli na wakora, wakaenda wakachukua pesa wakakula. Baadaye mpaka mzee, kijana ya mzee Mgumbao Jola akakufa hapa. Mnakumbuka? Si mnakumbuka? Sasa mimi nataka kusema hivi, ile kitu ambaye Aisha ametafuta kwa UDA ama kwa Ruto sio mambo ya siasa, ametafuta kitu kingine ambaye sisi hatuna. Umeelewa hiyo? Ametafuta vitu vingine ambaye sio vitu vya siasa. Jambo la pili, tutamuita Amina bwana, subiri bwana. Tutamuita Amina. Jambo la pili tutamuita, subiri. Jambo la pili, mimi nataka kusema hivi, wangapi wanataka kuchagua baba kama president 2022? Wale watu ambaye unajua, ukitaka kujua mtu unaangalia marafiki zake. Ukiangalia marafiki ya baba ni watu wasafi. Ukiangalia marafiki wa Ruto ni wakina Aisha Jumwa, wakina Gachagua, wakina Waititu, watu ambaye wana makesi kila kotini hapa Kenya. Hapa Malindi wana kesi, huko Nyeri wako na kesi, huko Kiambu wako na kesi. Hawa ndio marafiki ya William Ruto. Mtakubali kuchagua hawa? Jambo la tatu, wanasema kazi ni kazi. Kazi ni kazi, kazi ya kusukuma wilbaro ni kazi. Kazi ya kusukuma wilbaro ni kazi. Wangapi wanasema tumekataa wilbaro? Tuone kwa mkono. Wangapi wamekataa wilbaro? Tusalimiane kwa mkono. Tusalimiane kwa mkono. Kwa kumalizia, William Ruto na watu wake wamekosa sera. Wakija hapa Malindi, kazi yao ni kuongea juu ya baba, hawana kazi nyingine. Utasikia Ruto akikwambia, oh, mtu ya kitendawili, sijui mtu ya nani, kwa sababu hana sera yoyote ya kuambia Wakenya. Kwa sababu sera yake ni wizi na ukora na utapeli na corruption. Hiyo ndio sera yake. Wakina Wilbaro ndio sera yake. Hawezi kukuambia njia ambaye atafufua uchumi ya Kenya. Atakuambia bottom up. Bottom up kwa Kiswahili inaitwa nini? Bottom up kwa Kiswahili inaitwa nini jamani? Nyinyi ndio watu wa Kiswahili. Mimi Kiswahili ya Migori, bottom up ni matako juu. Mnataka peleka matako yenu juu. Mimi leo nimekuja kujua hapa Malindi maana ya bottom up. Nataka mmoja wenu aniambie kwa Kiswahili sanifu. Kwa sababu Kiswahili yangu bottom up inasema matako juu. Na ukiweka matako juu kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Ndio mambo kina Aisha umetupotelea kwa sababu ya mambo ya bottom up jameni bwana. Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Kwa kumalizia, wangapi wanasema wale watapeli wakina Aisha, wakina Ruto wanafaa wakuwe kwa jela? Wangapi wanasema hapa? Yule mtu ambaye anaweza okoa hii nchi, yule ambaye anaweza kuleta Wakenya pamoja, yule ambaye anaweza ongoza kwa njia bora, yule ambaye Wakenya wanamwamini na mashamba yao na kila kitu ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutarudi hapa. Mwambia Aisha chuma chake kimotoni. Mwambia tutarudi hapa aende nyumbani vizuri kabisa. Asanteni sana.